Zako e Bwana, niko mbele zako e Bwana, niko mbele zako e Bwana. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo nasimama kwa ujasiri nikipaza sauti yangu. Neno lako linasema katika Zaburi 77, nimpazie sauti Bwana maadamu atanisikia. E Bwana wangu, wewe upo karibu sana na mimi na mawazo yako ni mazuri sana kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Sitaogopa ijapobadilika nchi, sitaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima, ijapogeuka nchi, wewe Bwana uko pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Kando ya malisho majani mabichi, Bwana wangu unilaza au uniongoza katika njia ya haki. E Bwana Yesu, gongo lako na fimbo yako vyanifariji, nami ninakiri ya kwamba wema wako na fadhili vyanifuata siku zote za maisha yangu. Waandaa meza machoni pa watesi wangu. Ninakiri ya kwamba umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, kama ambavyo Danieli alisimama akapaza sauti, akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, kaanza kuomba kwa Mungu wake. E Bwana wangu, mimi ni mboni ya jicho lako, mimi ni baraka yako. E Bwana Yesu, mimi ni mwana wako, umenichora kwenye vitanga vya mikono yangu. Jicho lako linanitazama, nami ninaamini ya kwamba wewe utanishauri na kuniongoza katika njia ya haki. E Bwana Yesu, kwako sitapotea, kwako nitakuwa salama. Naomba uniongoze katika njia yako ili nisiweze kupotea katika jina la Yesu. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, bali mimi Bwana nalitaja jina la Bwana Mungu wangu Yesu Kristo. Ufalme wote wa giza unaamuliwa sasa kuweza kushuka chini. Ufalme wako Bwana kuinuliwa ndani yangu, kuinuliwa kwenye maisha yangu, kuinuliwa kwenye kanisa lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, iko njia inakanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Mimi Bwana Yesu, mimi Bwana Yesu, kwa majira haya nimechagua kuongozwa na wewe, kuongozwa na wewe. Neno lako liwe kwa wingi ndani yangu, nijaze tena kwa Roho wako. E Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu, nimekupa ufahamu wangu. Neno lako liwe kwa wingi ndani yangu, na Roho wako Takatifu naomba unijaze tena, naomba unijaze tena, naomba unijaze tena, naomba unijaze tena, naomba unijaze tena. Nimetembea Bwana safari ndefu, safari ndefu, tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa mwezi wa 12. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mimi ni kama gari linalotembea, linalotembea, linalotembea. Naomba tena Bwana nijaze neno lako. Naomba tena Bwana nijaze Roho wako, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako, nipitishe kwenye njia yako, nipitishe kwenye njia yako, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako, nijaze Roho wako. Ingia kuomba maongozi ya Bwana, ingia kuomba maongozi ya Bwana. Karimahama sheregabala kosendeba rimona mapaka tambolideda indelebebebe korihazo shimandoka pakando inamana matebedebeda shedemandoko tarababa. Bwana, Mimi ni kazi ya mikono yako, mimi ni chombo chako, wewe ni mfinyanzi. Mimi ni chombo chako, wewe ni mfinyanzi. Kuna wengine wanataka namna zao za watu wengine walioweza kuwaona wakienda ndio watembee hivyo. Bwana, mimi nataka nitembee kwa namna yako, naomba nitembee kwa namna yako. Angalia kama iko njia iletayo majuto mbele yangu, e Bwana, naomba uniondolee. Kama iko njia iletayo majuto mbele yangu, e Bwana, naomba uniondolee. Kama yako mawazo yaletayo majuto mbele yangu, e Bwana, uiondoe kwangu. Kama yako maneno yaletayo majuto ndani yangu, e Bwana, naomba uniondolee ndani yangu. Kama uko ushirika na mtu utakaoleta majuto mbele yangu, e Bwana, naomba uniondolee. Kama liko neno ambalo naweza kuleta majuto mbele yangu, e Bwana, naomba uniondolee. Kama iko namna ya maisha ambayo natembea nayo, kama unajua ya kwamba yataleta majuto mbele yangu, e Bwana, naomba uniondolee. E Bwana, naomba uniondolee. Mwisho wa mwaka unataka maongozi yako, mwisho wa mwaka unataka maongozi yako. E Bwana, fanya kilima kipya ndani yangu na uweke divai mpya ndani yangu. Ondoa kila kisichofaa ndani ya moyo wangu, niweke kinachofaa ndani ya moyo wangu. Nitengenezee sura unayotaka wewe, muonekano unaotaka wewe, huduma unayotaka wewe, maisha unayotaka wewe, katika jina la Yesu. Shale karabadedoma. Endelea kuomba maongozi ya Mungu. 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 Wakati wengine wanataka vitu, vitu haviwezi vikaja kama Bwana hajatuongoza. Musa akasema, akamwambia Bwana, ni kweli umeniambia utakuwa pamoja na mimi, na umesema umemtuma malaika aende mbele yangu, lakini mimi Bwana simuhitaji malaika, na kuhitaji wewe. Uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue mahali hapa Bwana, itajulikanaje ya kwamba sisi tu watu wako na wewe unatembea pamoja nasi kama usipokwenda pamoja nasi? E Bwana wa Bwana, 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 huyu mama anataka uso wako uende pamoja na yeye. Itajulikaneje huduma anayotumika ya kwamba wewe Bwana uko pamoja na yeye kama utatembea pamoja na yeye? Huyu mama anaomba, huyu baba anaomba, itajulikaneje kwenye ile biashara ya kwamba Bwana uko pamoja na yeye kama utakwenda pamoja na yeye? E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, hata kama miguu yetu ilichoka, neno moja unalisema Bwana katika Isaya 40, huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Hata vijana na wazee watazimia, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watapaa juu kama tai. E Bwana, naomba maongozi yako. Yawezekana familia yangu kuna namna ilivyotembea. E Bwana, mimi nakutaka wewe tu, nakutaka wewe tu, nataka uniongoze kwa upya, nataka uniongoze kwa upya. E Bwana Yesu, nataka uniongoze kwa upya. Haya ni maombi yangu mbele zako Bwana, haya ni maombi yangu mbele zako Bwana, haya ni maombi yangu mbele zako Bwana. Siwezi nikavipata vitu vizuri kama sijaweza kuongozwa na wewe. Siwezi nikapata baraka zako kama sijaweza kuongozwa na wewe. Maana neno lako linasema katika Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba nitakaposikia sauti yako Bwana Mungu wangu, kutunza kufanya yote uniagizayo, ndipo Bwana utanimiminia baraka. Ee Bwana Yesu. Rabarabakoseta yandarabamata enderebebebeberia ramanamana makendi salabarabakamoda yenderebebebelwade ramanamanamashenta. Unaweza ukaufanya mwisho wako kuwa mzuri kwa maombi haya unayoingia kuomba. Mwambie Mungu, sasa nakutaka mimi kama mimi, nakutaka mimi kama mimi. Mwambie Bwana, hapa siombi maombi ya jumla, hapa naomba maombi ya kwangu.
Na kutaka mimi kama mimi nionyeshe njia yako, nifundishe njia yako, nitenge, nitengeneze barabara na kitabu kipi ambacho Mungu tataka nitembee nacho. Itaya masadeka iyandarabaladena iko santa baraba inarabarabakata. Kumbuke ya kwamba kabla tujaweza kuona mwaka ujao, Bwana alishatupa neno akasema mwaka ujao ni mwaka wa kuthaminishwa na kuweza kuheshimishwa. Mwambie Bwana, nataka kuongozwa na wewe, nataka kuongozwa na wewe. Huu ni ufunguo wa tatu, huu ni ufunguo wa tatu. Mwambie Bwana, nataka kuongozwa na wewe, nataka kuongozwa na wewe. Ufunguo wa kwanza ambao Bwana ametupa ni kuhusu maisha, kuweka ushirika na yeye, kuwa na mahusiano binafsi mazuri na yeye. Funguo wa pili ni utii, unyenyekevu na uaminifu. Funguo wa tatu anaotupa leo ni kutaka kuongozwa na yeye. Iyetayada iyena rabaradonia rabadabadadaba. Ninaona huduma zitakazonyanyuka kwa utukufu kwa watu ambao wako mbele za Bwana, wanamwambia Bwana, nataka kuongozwa na wewe. Ninaona biashara zisizokufa, ninaona mitaji kwa watu wanaotaka kuongozwa na Bwana. Hawajaomba mitaji, lakini wameomba kuongozwa na Bwana. Ninaona uponyaji, Bwana akiwaponya watu baada ya kumpa nafasi kutaka kuongozwa na yeye. Karapateliga ienda rapakota iende ripo rabata. Mwambie Bwana, nipe namna unayotaka wewe, namna unayotaka wewe, ili Bwana kuongoze. Mwambie Bwana, nipe namna unayotaka wewe. Yawezekana tuko wengi ndani ya nyumba ya Bwana, lakini nipe namna ya huduma unayotaka wewe, nifanye vile unavyotaka wewe, niongoze kwa sauti unayotaka wewe, nielekeze vile unavyotaka wewe, nifundishe vile unavyotaka wewe, badili tabia yangu vile unavyotaka wewe, niongoze vile unavyotaka wewe, ili Bwana wakiniona waone umenithaminisha, waone umeniheshimisha kwa utukufu wako Bwana. Ndio, ndio. Shalagadabakotelela inderabadakosono bababaduri shererereredia mahanda patia sherekimadakatapokota inarabadanotendezuadeni shalamanamanda kitenonavyo rabatapitelelelisia semena mana malanda. Kumbuka Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba Ibrahimu, ukitoka wewe na kutaka wewe, ukitoka wewe jamaa zote watabarikiwa kupitia wewe. Yamkini unazuia baraka za Bwana juu ya maisha yako kwa sababu unataka utembee kama vile ambavyo umezoea. Mwisho wa mwaka umwambie Bwana, nataka maongozi yako, nataka kuongoza na wewe. Funua upya neno lako ndani yangu, nena kwa upya ndani yangu Bwana. Ondoa kisichofaa ndani yangu, weka kilichofaa ndani yangu. Kamata kinywa changu nipeleke kwenye maombi, niongoze vile unavyotaka, niongoze namna ya kwenda. Hata namna ya kuvaa nahitaji maongozi, hata namna ya kuongea nahitaji maongozi, huduma yangu nahitaji maongozi, biashara yangu nahitaji maongozi, familia yangu nahitaji maongozi, ndoa yangu nahitaji maongozi, mahusiano yangu nahitaji maongozi yako, katika jina la Yesu. Kele mahamona meno iketekene mama. Baba, sikia maombi ya watu wako. Baba, naomba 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 sikia maombi ya watu wako. Naomba mbingu sio wazi kwa ajili ya watu wako. Naomba mbingu sio wazi kwa ajili ya watu wako. Naomba maombi yetu yasikiwe kwako. Naomba mbingu sio wazi kwa ajili ya watu wako. Sikia kila mmoja Bwana. Sikia kila mmoja Bwana. Tendea kila mmoja Bwana. Naomba umjibu kila mmoja Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.